Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunapoisifia Falastini hatusifii kwamba ardhi yake au mchanga wake ni mzuri sana, la, bali kuna miji mingine na nchi nyingine wana mchanga mzuri hata kushinda Falastini. Au hatusifii majabali yake ni mazuri, la, bali kuna nchi nyingine majabali yake ni majabali mazuri kushinda hata ya Falastini. Lakini tunaposifia twasifia kwa ule utukufu ambao kwamba umepewa Falastini na Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na twasifia kwa kwamba wale ambao kwamba wasiojua utukufu wake waufahamu utukufu wa Falastini, ili wafahamu wanapofanyia uadui Falastini ni kwamba wanafanyia adui dini ya Kiislamu, wanapodharau zile tangavu na mukaddasat ambazo kwamba ziko ndani ya Falastini, ni maana wamedharau tangavu na matukufu ambayo kwamba ya Kiislamu. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Zaid bin Thabit, Zaid asema wakati tulipokuwa twakusanya Qur'ani katika riqa, tuandika katika zile ngozi na sehemu ambazo kwamba zilikuwa zikiandikiwa Qur'ani wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulimsikia Mtume akisema ya tuba lisham, ya tuba lisham, kongole na furaha na maisha mazuri kwa Sham, kongole na furaha na maisha mazuri kwa Sham. Wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona wasema hivyo, ni kwa sababu ya nini? Bwana Mtume akamwambia, lianna malaikata arrahmani basitatun ajnihatiha au ajnihataha ala Sham, kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu wamekunjua mbawa zao kwa Sham. Sham ni moja ikiwa ni Falastini, wamehifadhi, wamemina baraka malaika wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wanahifadhi ardhi ile kwa uovu wa wale ambao kwamba wanaotakia kuifanyia uovu, wanahifadhi isiingie ukafiri ndani yake, na hata ikiwa umo ndani yake, lakini kwa hadithi hii ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukafiri na uovu uliomo ndani yake utatoka, kwa sababu dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dua ambayo kwamba inaojibiwa, na madamu Mtume ametushiria kwamba malaika wamekunjua mbawa zao katika ardhi ya Sham, ikiwa moja ni Baitul Maqdis, ni Falastini, basi ni maana ya kwamba nusra itapatikaniwa. Kwa hivyo tueleza Falastini kwa kuwa ni ardhi ambayo kwamba iliyotukuzwa, ni ardhi ambayo kwamba malaika wameikunjulia mbawa zake, ni ardhi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ameiombea dua. Si maana twaitaja kwa uzuri wa mchanga wala majabali, la, bali twataja kwa mukaddasat ambazo kwamba ziliomo ndani ya ardhi ya Falastini. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.